Hapa kama asingenivumilia, na ugonjwa unaletwa tu mara nyingine kuwapitisha ili imani yenu itoke kama dhahabu. Na tangu pale nilipata mtaji wangu wa imani. Ule ulikuwa ni mtaji wa imani. Sikutetereka tena, hata operation ilipokuja nyingine nyingine mpaka tano, nilipata mtaji wa imani. Kwa hiyo magonjwa mengine Mungu anayaruhusu ili wewe upate mtaji wa imani. Vumilianeni watu wa Mungu, msisikitike wala msiachane. Vumilianeni. Usiache mwenzi wako anaumwa, anakuja kusetiriwa na watu baki, na wewe mwenzi wake, mke wake, mume wake, mliyepatana kuvumiliana katika shida na raha, unamuacha eti kwa sababu sasa amepata ugonjwa unaomfanya ashindwe kufaa kuwa mke wako au mume wako. Mungu wetu wa mbinguni hatutarajii tufanye hayo mambo. Tulipoapa kiapo cha ndoa tulisema tutavumilia katika ugonjwa na katika afya, na hatukusema kwamba, hatukuambiwa kwamba ni ugonjwa wa aina gani, ni ugonjwa tu wowote ule, vumilia. Kumbukeni nyakati tamu mlizotembea pamoja, kumbukeni nyakati mlizocheka pamoja, na hivyo mwenzi wako anahitaji faraja yako. Kwa hiyo vumilianeni watu wa Mungu. Jambo jingine au nyanja nyingine ambayo inahitaji uvumilivu katika ndoa ili ndoa zetu ziendelee kudumu, ugumu wa maisha. Sasa hivi kuna changamoto za ugumu wa maisha. Inatokea mume alikuwa na kazi nzuri, na bahati mbaya ile kazi au biashara aliyokuwa anaifanya inayeyuka, na ile mikate na siagi mliozoea nyumbani haipo, na hivyo mama anaanza vituko na dharau nyumbani mpaka anaondoka. Au mke alikuwa na kazi, alafu wengine waume wanamshauri mkewe, mke wangu, kaa nyumbani uangalie watoto, mimi nitakusapoti, hakuna hitaji ambalo utahitaji mimi nitakupa. Lakini mara tu mama anapoacha ile kazi au ile biashara ili akae nyumbani aangalie familia, na ni jambo jema sana. Ningekuwa na uwezo, wanawake wote wanaopata watoto wangekaa nyumbani waangalie watoto wao. Kuna hasara kubwa sana mnayopata kwa kuacha mtoto au watoto na watu ambao hawana elimu yoyote ili wawatunzie, wenyewe mnafukuzana na shilingi. Ni vizuri kutafuta, lakini unapoharibu malezi ya watoto hakuna namna utatengeneza, ila pesa unaweza ukatafuta muda wowote. Na hivyo mama huyu amekubali kukaa nyumbani ili sasa aangalie watoto au mtoto. Mume sasa anaanza kumdharau, anampa manyanyaso, hata mafuta ya kupaka mama huyu hapati. Ule urembo aliokuwa nao anaanza kuchujuka, na mume anaanza kumuona kwamba kumbe ni mbaya, nilikosea. Ulikosea? Alikuwa anapaka mafuta, hukukosea, ni wewe ndio hujui kumtunza. Niwaambie wanaume na wavulana wanaotarajia kuoa, kwa asili hakuna mwanamke mbaya. Kila mwanamke huwa ni mzuri kwa namna yake, anahitaji tu matunzo. Kama wakwako humtunzi, usitarajie muujiza. Tunza wakwako, mwambie maneno matamu, hayo ndio yanatengeneza mwanamke. Mpe chakula bora ale, mvike vizuri, mnong'oneze vile unavyompenda. Wanawake tunahitaji hiyo tu, wala hatuna makubwa sana, tunahitaji hivyo. Na hivyo basi, watu wengi ugumu wa maisha umewafanya ndoa zivunjike, wanashindwa kuvumiliana. Dharau inaingia nyumbani, mume anamdharau mke, kama mke ndiye alikuwa na kipato, kama mume ndiye alikuwa na kipato. Wanawake mara nyingi hapa tumejikwaa zaidi.
Tuheshimiane katika ndoa, tuvumiliane, tuchukuliane, tuheshimiane katika ndoa.